Mgomo wa wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu vya umma umeingia siku ya tatu hii leo, na kama anavyoarifu Frank Otieno, athari za mgomo huo zinaonekana wazi, huku wanafunzi wakikosa kupata huduma za masomo ndani ya maktaba kwa sababu wafanyikazi wa maktaba hizo hawapo. Hayo yanajiri wakati viongozi wa vyama vya UASU na KUSU wakiendelea na mkutano wa faragha na waziri wa leba Kazungu Kambi, huku waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi akikubaliana na UASU na KUSU kwamba fedha zilizofujwa na wakuu wa vyuo hivyo sharti zirejeshwe.
Ziara katika bewa kuu la chuo kikuu cha Nairobi inabaini kwamba mgomo wa wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu vya umma umeathiri maandalizi ya mitihani ya katikati ya muhula, wanafunzi wakitumai tu kwamba mkutano baina ya waziri Kazungu Kambi na viongozi wa UASU na KUSU utazaa matunda hivi punde.
Something just has to be done because as you can see, everything nowadays depends on money. So it's just about to pay the person asking for the money.
As you can see here, we are revising on exams that we are expecting to have on tomorrow. We were supposed to have an exam on Wednesday. When we came here, prepared ourselves, we were informed that the lecturer is not around and he will not be coming and there will be no exam.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Jacob Kaimenyi amekiri kwamba mkataba uliowekwa baina ya wafanyikazi hao na vyuo uliwapa nyongeza ya shilingi bilioni 7.8 kama nyongeza ya marupurupu yao, lakini wakuu wa vyuo hivyo walizifuja fedha hizo.
Some of the universities used this second batch of 3.9 billion to pay categories of staff members who are grades above 15, because this was from number 1 to 15. Now 15 and above 15, this is the management, vice chancellors, deputy vice chancellors, principals, all that. Those were not supposed to be paid as per the CBA.
Kaimenyi anayetarajiwa kukutana na waziri wa leba Kazungu Kambi anasema kwamba wakuu wa vyuo hawana budi kuwajibika vilivyo kwenye sekta hii.
Those people who spent money which they should not have spent because they are not eligible, they must refund that money.
Mgomo unaendelea. Frank Otieno, KTN Leo.